Ili uwe wa kwanza kupata mafundisho haya, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Wapendwa mabibi na mabwana, na wasalimuni tena kwa upendo wa Mungu wetu, na ninashukuru sana Mungu kwa kutupa hii fursa nyingine tena ya kuweza kukutana na kushirikiana masomo haya kama ambavyo tumeanza hapo awali. Ni washukuruni nyote ambao mmeendelea kuona umuhimu wa kushiriki darasa hili la viongozi, darasa ambalo ni mahususi kabisa kwa ajili ya kila mmoja wetu, hasa kwa sababu ya msingi wa darasa lenyewe. Kwa wale ambao mmekuwa mnafuatilia masomo haya, darasa la viongozi lipo mahususi kwa ajili ya kuweza kukumbushana, lakini pia kufundishana kile ambacho mimi ninakiamini kwamba sisi wote ni viongozi. Sisi wote ni viongozi, na ujasiri huo nilionao wa kuwaita ninyi nyote viongozi na upata kutoka kwenye habari ambayo iliandikwa na ilitokea wakati Yesu alipokuwa duniani. Katika moja ya mafundisho yake aliwahi kuambia wanafunzi wake ya kwamba endapo mtu yeyote anataka kuwa kiongozi ni sharti awe mtumishi wenu, awatumikie ninyi nyote kama mtumwa. Kwa hiyo kulingana na fundisho la Yesu, uongozi unatokana na utumishi, na utumishi unaozungumzwa hapa ni ule ambao mtu anatumia kipawa chake ambacho amepewa kwa ajili ya kugusa maisha ya watu wengine, kwa ajili ya kutatua matatizo yaliyopo katika jamii inayomzunguka. Na akasema mbele kabisa pale kwamba wafanye hivyo kama yeye mwenyewe alivyofanya. Yesu Kristo alikuja duniani sio ili kutumikiwa, bali kutoa uhai wake kwa ajili ya wengi, na ninyi ni mashahidi ya kwamba baada ya yeye kutoa uhai wake alijipatia nafasi ya umaarufu, alijipatia nafasi ya ushawishi, hata kuitwa kiongozi mkuu, na maandiko mengine anasema amepewa jina lipitalo majina yote duniani. Kwa hiyo yule mwenye kipawa akikitumia vizuri kugusa maisha ya watu wengine, anapata ushawishi unaomqualify, unaompa sifa ya kuwa kiongozi. Kwa ninyi nyote wapendwa wangu mnaonisikia na ambao mnanifuatilia, ninyi wote ni viongozi na mimi nawaheshimu kama viongozi, na madarasa haya yanalenga kutufundisha kwa pamoja namna gani tunaweza tukawa viongozi bora wenye mafanikio katika muktadha wa utumishi. Sasa mara ya mwisho tulipokuwa pamoja hapa tulikuwa tunajaribu kujibu swali. Ni kweli unasema mimi ni kiongozi, lakini nitajuaje kwamba mimi ni kiongozi? Na itakumbukwa wazi kwamba tulisema ukiwa na kipawa ndani yako unakuwa kiongozi. Lakini mtu mwingine akauliza, mimi nitajuaje kipawa changu? Najuaje kipawa nilicho nacho? Ni kweli nina kipawa, lakini najuaje kipawa chenyewe ni kipawa kipi? Na tukasema kipawa kinachofanya, ukiwa na kipawa kinakusababisha ukereke unapoingia kwenye mazingira ambayo yana tatizo linalotatuliwa na kile kipawa. Kinakufanya ujisikie disturbed, kinakufanya ujisikie hasira kwamba kwa nini mambo yako hivi. Maana yake ile hasira inaonesha nguvu iliyomo ndani yako, inaonesha hazina ulionayo, inaonesha uwezo ulionao, ambao ule uwezo ndio ambao tunauita kipawa. Kipawa ni nguvu wezeshi aliyonayo mtu, mara nyingi anazaliwa nayo, anapewa na Mungu. Ile nguvu inamsaidia kutatua matatizo ya aina fulani katika jamii yake. Ile nguvu inamsaidia kugusa maisha ya watu kwa namna fulani katika jamii yake. Kwa hiyo kipawa chako huwa kinakusababisha ukereke unapokutana na mazingira ambayo yana tatizo linalotatuliwa na kile kipawa. Tulitoa mfano wa kile kilichotokea kwa Daudi ambaye alikuwa sio mwanajeshi, alipofika katika maeneo ambayo kulikuwa na vita kati ya Wafilisti na Waisraeli, kile ambacho kilitokea baada ya kwamba Wafilisti walikuwa wametisha kwa kutumia yule jemedali wao Lile jitu la miraba minne Goliath lilikuwa limewatisha jeshi la Israeli kwa muda wa siku 40, likawatisha kweli mpaka wakaona tumekwisha. Lakini Daudi alipofika pale akaweza kuingilia kati na kuleta suluhisho. Kwa nini? Kwa sababu kipawa kilikuwa ndani yake kilichemka, kikasababisha aingie vitani, japokuwa original yeye hakuwa mwanajeshi. Sasa leo naomba tuendelee, tupiki hapo. Mimi nitajuaje kipawa? Ni kweli njia ya kwanza, kipawa kinakuletea ukakasi, kinakusababisha ukereke, lakini njia ya pili ambayo inaweza kukusaidia wewe kujua kipawa chako, hiyo njia mara nyingi inatoka kwa wazazi wako, walezi wako na watu wanaokuchunga au wanaokuangalia. Hapa nazungumza habari ya wachungaji, viongozi wako wa dini wa namna mbalimbali, wanaweza kukutazama wakaona, walezi wako wakaona kwamba huu wewe una kipawa fulani. Na mara nyingi hii kwa wale ambao wamekuwa na wazazi na wamekuwa na walezi wa karibu, inagundulika mapema kabisa mtu anapokuwa mdogo. Ni bahati mbaya sana, maisha haya yametufundisha kudharau tulivyo navyo na kuthamini tusivyo navyo. Ndio maana watoto wengi wakizaliwa siku hizi, baada ya mwaka wa kwanza wa pili, wanapelekwa huko nasare wakajifunze elimu dunia. Wazazi hawana muda wa kuangalia watoto wao na kugundua kipawa ambacho mtoto wangu amebeba, ili aweze kumsaidia hicho kipawa kuweza kukiendeleza na kukifanya kizae matunda. Sasa kwa sababu wazazi wamekosa hiyo fursa, mara nyingi watoto wamekuwa wanajikuta wanabebwa kwenye mfumo wa elimu dunia bila hata kutendea kazi kile kipawa walichokuja nacho. Lakini ukweli wenyewe ni kwamba kipawa kinagundulika mapema mtu anapokuwa amezaliwa katika miaka yake ya mwanzo, na kinagunduliwa na ndugu wa karibu, wazazi mara nyingi, walezi, viongozi wa dini, na wanahusika sana kusaidia kujua kipawa chako. Na napata ujasiri katika hili kutokana na kumbukumbu iliyoandikwa na Musa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 2 na wa 4, ambapo inatuonesha baada ya Mungu kumaliza kuumba Adamu na Eva, Adamu akazaa mtoto mmoja anaitwa Kaini, akazaa mtoto wa pili anaitwa Habili. Biblia imetoa nukuu kwamba baadaye ilikuja kuonekana kwamba Habili yeye akawa mfugaji, alafu Kaini akawa ni mwindaji. Habili akawa mfugaji na mkulima, halafu Kaini akawa ni mwindaji. Kwa kilichotokea sasa ni kama Adamu bila shaka aliwatazama watoto wake. Baada ya kuwatazama akaona utofauti. Kipawa walichokuja nacho kiliwatenganisha, mmoja akaenda mashariki, mwingine akaenda magharibi. Mzazi akahusika katika pengine kujua mtoto huyu afanye hiki na afanye kile. Na tuna kumbukumbu kwenye maandiko ambao watoto walipokuwa wakizaliwa, Mungu huwa anaongea na wazazi, nakupa mtoto, mtoto atafanya hivi. Itakumbukwa habari ya Samsoni aliyezaliwa kwa baba aliyekuitwa Manoa na mke wake, ambao hii ndoa ilikuwa tasa kwa muda mrefu, mpaka pale ambapo Samsoni alipozaliwa. Ujumbe ukaja kabisa kwa Manoa kwamba wewe, huyu mtoto atakuwa ni mnadhiri na atakuwa ndiye atakayewasaidia kuwatetea Israeli kutoka katika manyanyaso ya Wafilisti. Kwa hiyo Manoa akajua tangu mwanzo mtoto wake amebeba nini. Itakumbukwa Yohana Mbatizaji wakati anazaliwa, Zakaria mama yake na baba yake na Elizabeti mamaye waliambiwa mapema kwamba huyu mtoto amekuja, lakini amebeba nini. Itakumbukwa Yesu wakati anazaliwa pia na yeye Yusufu aliambiwa utazaa mtoto naye amebeba nini. Na wazazi, mzazi ukiwa makini unaweza ukajua mtoto huyu mtoto ana kitu hiki, na ukijua pengine inakuwa ni rahisi kumsaidia mtoto. Sisi wengine, mimi nakumbuka niliambiwa kipawa changu nikiwa na miaka 17 18, na watu walionitazama wakasema wewe una kipawa hiki. Na wakati mwingine niliingia katika mazingira ambayo nilikuwa sitarajii, nikashangaa watu wananichagua kutumikia kile kipawa kwa sababu walikiona wao wenyewe. Kwa hiyo namna ya pili ya kujua kipawa ambacho unacho, utaambiwa na watu, utaambiwa na walezi, watu wako wa karibu watakiona, watasema wewe ni mzuri kwa jambo hili. Watu wakikwambia hivyo usifanye kichwa ngumu, wamekiona.
Ujue kwamba huenda hicho ndo kipawa chako ambacho Mungu amekupa, na kama utatembea na hicho kipawa ukatatua matatizo ya watu, ukagusa maisha ya watu, utakuwa celebrity, utakuwa na ushawishi. Ukiwa na ushawishi utakuwa kiongozi. Kuna watu ambao tunawafahamu kwenye maisha yetu ambao wametumia vipawa hivyo na ni maarufu, ni maarufu katika jamii yetu, wanaitwa viongozi katika muktadha wa eneo lile ambalo umaarufu wao unawapelekea. Wengine ni wanamuziki wakubwa ambao hawakuwahi kwenda darasani kusoma, lakini kipawa chao ama walikigundua wao au waliambiwa na ndugu wao wa karibu au walezi wao, walipotembea na hicho kipawa wakakitendea haki, wamekuwa ni watu maarufu, wamekuwa ni viongozi, wana majina makubwa nchini na nje ya nchi kwa sababu tu ya kipawa. Jambo la tatu, utajua kipawa chako kwa kinaleta unapokuwa unatembea, unapokuwa unakitumia hicho kipawa, unapokuwa una operate katika lile eneo la kipawa chako, unapata sense of satisfaction, unapata ile hali ya utoshelevu, unapata amani ya ndani, unajisikia furaha, unajisikia pumziko, unasikia kama yani kuna utamu, kuna furaha fulani inaingia ndani. Kwa nini? Kwa sababu umetumia kile hazina ambayo Mungu ameweka ndani yako, inakuletea furaha, inakuletea satisfaction, inakuletea utoshelevu fulani. Ni namna ambayo imetumika katika maeneo mengi kuonesha kipawa cha mtu. Imetumika katika maeneo mengi kuonesha wapi huyo mtu ameelekea. Ule utoshelevu ambao unakuwa nao unapokuwa una operate kwa kutumia kile kipawa, unapokuwa unafanya shughuli zako katika lile eneo la kipawa chako, unasikia amani moyoni. Naweza nikapata ujasiri kuhusiana na hili kwa kile ambacho tunakiona kwa Yesu Kristo katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 31 na 34. Wale ambao mnasoma maandiko mnakumbuka vile ambavyo siku moja akawatuma wanafunzi wake kwenda mjini kununua chakula, akabaki pale karibu na kisima. Alipokaa pale akaja mwanamke yule Msamaria, na mnajua stori ilivyokuwa, vile ambavyo aliongea naye maneno mengi yanayofunua asili yake na kazi yake duniani. Baadaye wanafunzi wake wakarudi, walivyorudi wakamkuta yuko pale kisimani. Walivyofika pale wakaona kama amechoka, wakamwambia, Mwalimu, ule basi kitu. Yesu akawajibu akawaambia, chakula changu ni yatende mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Alikataa kula kile chakula, lakini wakaanza kuulizana, au kuna mtu amemletea chakula? Kumbe yeye alikuwa anamaanisha chakula chake yeye ni ile kutimiza mapenzi ya Mungu, ni ile kuyatenda mapenzi ya Mungu, kwa sababu ndiyo aliyomleta. Kwa lugha nyingine, ile kipawa chako kinatengeneza njaa ya ndani, kinatengeneza kama ombwe, kinatengeneza a vacuum, mahali ambapo hapawezi kujazwa na chochote isipokuwa wewe kutembea katika lile eneo. Ukifanya shughuli zako katika eneo la kipawa chako, unakuwa kama mtu ambaye umekula, ile njaa inaisha, unasikia utoshelevu. Hapa Yesu anawaambia wanafunzi wake, mimi nimeshiba. Amekula nini? Hakula chakula chochote, lakini yeye kusimama na kufanya ile kazi iliyomleta ilimtosha kabisa kusikia amani moyoni na kujiona kama ameshiba na hahitaji tena hata chakula cha mwilini, japokuwa ukweli wenyewe ni kwamba alikuwa anakihitaji, lakini nataka kutufundisha kwamba ukitembea katika eneo lako la kipawa chako na huduma yako, basi ujue kwa vyovyote vile utakuwa satisfied. Ni dhahiri wazi ya kwamba tuna watu wengi katika maisha yetu wanafanya kazi ambazo hawazipendi, wanaamka asubuhi mpaka jioni, wanarudi kuanzia Januari mpaka Disemba, mwaka wa kwanza mpaka miaka ya kustaafu. Mtu anaishi maisha yake yote anafanya kazi asizozipenda, hakuna satisfaction, hakuna utoshelevu, anatembea na deni. Ndio maana watu hata makazini unakuta hawako productive, hawana amani, hawana furaha na zile kazi zao, ni wa kusukumwa, kila kazi asukumwe.
Msimamizi anayemsimamia kiongozi wake asipokuwepo, huyo ashatoroka, ashalegea. Kama ni kazi ya kufanya siku moja anaifanya siku tatu. Hakuna msukumo wa ndani, hakuna satisfaction, lile ombwe bado lipo. Kwa nini anafanya kazi ambazo sio za wito wake, kazi ambazo sio za kipawa chake? Na kwa sababu anafanya kazi ambazo sio za kipawa chake, hasikii ule utoshelevu, hasikii ile satisfaction. Na kwa sababu kuna gap, kuna vacuum ndani, ndo anakuwa msumbufu kazini. Hakuna ubunifu, hakuna kujitolea, hakuna kule kuchangamka, kila kitu kinakuwa ni cha kulazimisha. Kwa nini? Kwa sababu sio eneo lake, sio mahali ambapo amebeba nguvu wezeshi. Kipawa kama nguvu wezeshi ya kumsaidia kufanya mambo kwa ubora, kisipotumika hakuna satisfaction. Unajikuta unafanya kazi kama mashine, umekuwa programmed. Wanaokusimamia wasipotokeza eneo hilo unatoroka. Wakilegeza kamba kidogo na wewe unalegea, kwa sababu hakuna msukumo wa ndani wa kufanya ile kazi kwa ubora unaotakiwa. Kwa hiyo kipawa, namna ya tatu hiyo, kipawa kinakufanya usikie utoshelevu. Unapokuwa unatumika katika eneo la kipawa chako, unatoshelezwa, unasikia amani, unasikia furaha. Jambo la nne au namna ya nne ya kugundua kipawa chako, ambayo ni pengine kwa leo zitakuwa namna hizo nne, itakuwa ni ya mwisho. Kipawa kinadhihirika kwenye ndoto au kupitia ndoto. Ninapozungumza kipawa kudhihirika kwa njia ya ndoto, kuna watu wananishangaa. Nitoe mfano tu, nukuu ya mtu mmoja ambaye alikuja kuwa kiongozi maarufu sana zamani zile. Huyu mtu anaitwa Yusufu. Wale ambao mnasoma maandiko mnajua nukuu hii imeandikwa na Musa katika kitabu cha Mwanzo sura 35. Inaonesha huyu mtoto Yusufu ambaye alikuwa ni mtoto mdogo wa Yakobo, vile ambavyo alipokuwa mdogo tu, nafikiri at the age of 12 years, alianza kuota ndoto inayoonesha hatima yake, inayoonesha kipawa chake, inayoonesha destiny yake. Awali akaona ati wameenda shambani kukata majani, halafu miganda ya ndugu zake 11, miganda ile ikawa imezunguka mganda wake, halafu ikaanguka ikainamia ule mganda wake. Ndugu zake wakamkasirikia, wakamwambia, bwana mdogo, vipi? Kwani wewe unajionaje wewe kwamba sisi tutakuja kukuangukia? Baadaye akaota ndoto nyingine. Ile ndoto ikaonesha jua na mwezi na nyota 11 zikimuinamia. Akamwambia ndugu zake, ndo wakaendelea kumchukia. Lakini sisi wote ni mashahidi kwamba ilitokea kabisa. Akaja kuwa mtu mkubwa katika Misri na ndugu zake wakamsujudia, wakamwinamia kama alivyokuwa ameona kwenye ndoto yake. Sasa kwa muktadha ya kujua kipawa chako, mara nyingi unapokuwa mdogo katika umri fulani, kuna ndoto umewahi kuota, na wakati mwingine hiyo ndoto ilikuwa inajirudia rudia, inayokuonesha kazi fulani ukifanya. Wengine waliota wakiwa wamesimama kwenye majukwaa wakihutubu. Wengine waliona wakiwa wamekaa kwenye ndege wanasafiri kufanya biashara kubwa kubwa. Wengine waliona wakikaa mahali wanahudumia watoto yatima. Mwingine aliona kwenye ndoto akiwa anasaidia watu wasiokuwa na uwezo. Mwingine aliona kwenye ndoto akiwa yuko katikati ya wagonjwa, kuna ajali. Wakati huo hujaenda shule, wewe sio daktari wala sio mtu wa namna yoyote, lakini ukaona kwenye ndoto. Na wengine ndoto ilijirudia mara moja, mara mbili, mara tatu, pengine ulicha hata isahau. Mimi nimekuja nikukumbushe kwamba kuna ndoto fulani ambazo mtu anaziota anapokuwa mdogo, ambazo zinaonesha kipawa alichokibeba, zinaonesha hatima yake ikoje, zinaonesha hazina ambayo Mungu aliweka ndani yake. Hiyo ndoto ukiifuatilia unagundua imebeba, inadhihirisha, inaonesha ujuzi, inaonesha uwezo, inaonesha ile nguvu wezeshi ambayo Mungu ameificha ndani yako. Kwa njia ya ndoto utajua ni kipawa gani Mungu ameweka ndani yako na ni eneo lipi ambalo ukilitendea haki utakuwa na ushawishi, utakuwa maarufu na utakuwa kiongozi. Utakuwa umeungana na kile ninachokiamini mimi, Kwamba sisi wote ni viongozi. Utakuwa kiongozi na tutafundishana namna ya kuwa kiongozi bora katika lile eneo, namna ambayo itakufanya ufanye makubwa, uwe ni mtu maarufu na uweze kufika mbali. Ndoto unayoweza kuiota unapokuwa mdogo imebeba hatima, imebeba kipawa chako, imebeba udhihirisho wa nguvu ambayo iko ndani yako. Jambo hilo ni namna nyingine ya nne ambayo inaweza kukusaidia wewe kujua kipawa chako. Sasa niweke muhtasari au ni summarize kidogo ili tuweze kwenda sambamba. Nimezungumza sisi wote ni viongozi na wewe hapo ulipo ni kiongozi. Tunaongoza kwa namna gani? Tunaongoza kwa kuwatumikia wengine. Kwa namna ipi? Kwa kutumia vipawa ambavyo tumezaliwa navyo. Vipawa tulivyozaliwa navyo, mara ya mwisho ile nilizungumza ni tofauti kidogo na elimu. Nitaenda huko kwa somo linalofuata, lakini kipawa ni nguvu wezeshi ambayo mtu anapewa na Mwenyezi Mungu na mara nyingi anazaliwa nayo, na hiyo nguvu imetolewa ndani ya mtu kama zawadi ili ije iwasaidie watu wa kizazi chake kutatua matatizo yaliyopo. Kwa kutatua matatizo, mtu anapata umaarufu, anakuwa na ushawishi katika lile eneo, na kwa sababu anakuwa kiongozi. Na tunajibu swali, mimi nitajuaje kipawa changu? Tukasema namna ya kwanza kujua kipawa chako, kipawa huwa kinakufanya ukereke unapoingia katika mazingira au unapokutana na tatizo ambalo kile kipawa kinakusaidia kulitatua. Unapoingia kwenye mazingira ambayo una suluhisho ya tatizo lililoko pale, unakereka, unaona kwa nini mambo yako hivi, vuruvuru, unaweza ukajikuta unaingia humo ndani, unaparaganyika, unafanya, wengine wanaweza kukuita kimbelembele. Namna ya kwanza hiyo. Namna ya pili, kipawa unaweza ukakijua kwa kuambiwa na wazazi. Wazazi, walezi, viongozi wako wa dini, wachungaji, mitume na wengine, mashehe wanaweza kukwambia kabisa wewe ni fulani, ili mradi tu kwamba mlezi wako, mzazi wako, kiongozi wako anaona ulichokibeba na anakwambia wewe unaonekana, wewe jambo lako ni hili, uko mzuri katika hili eneo. Watu wanaweza kaona kile kipawa chako na wakakwambia. Hiyo namna ya pili. Namna ya tatu, kipawa utakigundua kwa sababu unapokuwa unatumika, unapokuwa unashughulika kwa kutumia kile kipawa, kuna hali fulani ya amani na utoshelevu unaingia ndani yako, you feel satisfied. Kwa nini? Kwa sababu kipawa kisipotumika kunakuwa na ombwe, kunakuwa na vacuum, kunakuwa na utupu ndani ya mtu. Kwa hiyo kipawa kinaleta utoshelevu, kinakufanya usikie kutosheka na amani. Na namna ya nne tumesema unaweza ukajua kipawa chako kwa kutrack back ndoto ulizoziota ulipokuwa mdogo. Mara nyingi ndoto fulani iliyokuonesha ukiwa eneo fulani, ukiwa unafanya jambo fulani, pengine wakati huo ulikuwa bado hata wengine waliona hata wanapanda ndege, wakati huo hata hawajui ndege ikoje, lakini wanaona uko kwenye ndege. Kumbe inawezekana ilikuwa inakuonyesha kwamba wewe utakuwa ni mtu wa kusafiri kwenda nje ya nchi kufanya biashara kubwa kubwa au vinginevyo. Kwa hiyo ndoto ambazo uliota ulipokuwa mdogo zina nafasi kubwa sana ya kuonesha kwa sehemu kipawa gani ambacho umebeba na eneo lako la kuongoza na eneo lako la ushawishi. Sasa mambo haya manne ukiyakaa na kuyatafakari vizuri, utajua kumbe kipawa changu mimi ni hiki, na tutaendelea kufundishana. Ukishajua kipawa chako namna gani unaweza kufanya, na somo linalofuata tutazungumza namna unavyoweza kufanya kukiboresha, kukiendeleza, kukikuza kipawa chako ili kifike sehemu kikutengenezee ule ushawishi na umaarufu ambao unahitaji kuwa nao ili uweze kuwa kiongozi. Mpaka wakati mwingine, mimi nimekufurahia sana kuambatana na mimi katika kipindi hiki. Mungu akubariki sana, na ninamwomba Mungu akusaidie haya masomo, haya mambo manne ambayo umejifunza leo, ukatafakari yakufae na yakusogeze hatua nyingine katika muktadha we kujua hazina uliyobeba kwa ajili ya umaarufu wako, kwa ajili ya uongozi ambao Mungu amekusudia uwe nao katika maisha yako hapa duniani. Mpaka wakati mwingine, God bless you. Shalom, shalom.